Unapenda vitu kubwa kubwa.
Yeah, I love big things. Like mi napenda kitambi yako.
No, they where God keep you abeg.
I want Kanyari.
I'm not in the mood at all.
Like seriously?
Hey, I want him.
And it seems you are more than serious.
I'll not keep on hiding my feelings for him.
Basi mtu ani advise before nianze kutafuta dem.
Tafuta demu Arsenali, dem kitu mali safi, dem ako na akili timamu, anajua ni timu gani na support. Dem anaweza kuvumilia na shida zako zote.
Sasa mbona wa Arsenali na sio wa Man U?
Man U hawezi vumilia. Siku moja amepigwa game amatupa hiyo timu yake hata hataki kusikia.
Na pia hii verse ingine ametaja Willy Paul.
Sasa mademu ameparara kama wa Willy Paul.
Oh my God. Lakini lazima angesema mademu ameparara kama madanza wa Willy Paul.
Huyu kijana anajilea. All of a sudden kumetokea watu mashetani mahali wanaanza kusema ya kwamba ati kijana amekataa kwenda interview.
Wewe unaweza muadvise aje kama baba na pia kama mtumishi wa Mungu?
Kijana usiende interview. Ninaposema mbegu ya 310 ninamaanisha wakati unatoa unatuma kupitia namba hii za M-Pesa. Milango yako inafunguka, unainuliwa na unabarikiwa.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo. Ni uongo. Acha.
We, our pastor. Sasa sio 310 tena. Acha tuone after few years later ni nini kina happen.
Mademu amepararaka dansa wa Willy Paul. Kwela ni nderere nderere.
Ati mademu wameparara kama wale madancers wa Willy Paul. Jamani, Willy Paul si mimi. I support talent. I support talent. I support talent. I support talent, baby.
Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji.
Pastor, eh? Ni ngoma gani hiyo sasa unasikiza na wewe ni mtumishi wa Mungu?
Have you listened to that song?
Hata kama pastor. Ama ndio maana huyu boys watu wanamcriticize.
Sasa ukijana kuwa criticize. Sikiza that song, is a bad song.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Nice song ikisema kelele za mkundu hazipasui choo.
Lakini usisikize ile tabia mbaya, achana tabia mbaya.
Na pia hii verse ingine ametaja Willy Paul.
Sasa mademu ameparara kama wa Willy Paul.
Oh my God. Lakini lazima angesema mademu ameparara kama madanza wa Willy Paul.
Huyu kijana anajilea. All of a sudden kumetokea watu mashetani mahali wanaanza kusema ya kwamba ati kijana amekataa kwenda interview.
Wewe unaweza muadvise aje kama baba na pia kama mtumishi wa Mungu?
Kijana usiende interview. Kama ungekuwa celeb ungetafutwa, unatafutwa jueni celeb na ukiisha hawatakutafuta.
Really?
Kenya ya leo microphone zinashikiagwa yule mtu ako juu.
Pastor, mbona unasema hivyo?
Kuna mama mzee tumekutana naye leo akaniambia eti yo ako rejected, hapendwi na bibi yake. Nikamuuliza uko na pesa ngapi banka, akaniambia hana kitu. Nikamwambia hakuna mtu anaweza kupenda kama huna hauna. Kama hauna hauna, asiye nacho hana roho.
By the way, hata mimi niko hapa na niko single na vile hii baridi imezidi.
Wenda ushike bracket na uache kierere mingi.
But I regret kukosa do. Juu sasa ningekuwa nazo singekuwa single.
Tulia hapo, lazima utafute pesa.
Sasa pesa nitoe wapi saa hii jameni?
Zoea hiyo sauti ya kutafuta pesa, zoea hiyo sauti. Wadosi ndio wanapendanga wa peke yake.
Na maskini je?
Masikini hoi. Wanasema asiye na chake hana lake, ndugu yangu.
Basi mtu ani advise before nianze kutafuta dem.
Tafuta demu Arsenali, dem kitu mali safi, dem ako na akili timamu, anajua ni timu gani na support. Dem anaweza kuvumilia na shida zako zote.
Sasa mbona wa Arsenali na sio wa Man U?
Man U hawezi vumilia. Siku moja amepigwa game amatupa hiyo timu yake hata hataki kusikia.
Lakini sisi wa Arsenal tumevumilia miaka kama 28, tujaibeba kikombe, lakini tuko tu loyal fans of Arsenal.
Nyinyi labda tu mshinde poa ama mshinde njaa.
Si kazi yetu ni kucheza mpira safi sana.
Wapi? Hakuna bwana.
Hakuna mabao zimefungwa bao zile kali sana kama za Arsenali.
Hawawezi fikia Man U.
Hebu tuonyeshe hata Man U amefunga wapi bao kali kutuliko sisi.
Lakini hakuna watu kuwa na kiburi kama watu wa hiyo timu yenu.
Watu wa Arsenali vijana wasafi sana, wasichana wa Arsenali wanajua kuvaa vizuri. Si hata anavaa bra ingine sijui imekaa hivi, amevaa sijui, amevaa kamisi inaonekana juu ya sijui nini.
Kwani ni mademu wa timu gani huvaa hivyo?
Hizo tabia baadhi zinakuwa za mademu wa Man U by the way.
Peleka ufala huko wewe.
Na mbona sijasikia ukitaja Chelsea nao?
Wa Chelsea nao achana nao. Wa Chelsea nao ni wale wa Chelsea nao hala tusiongelee wa mademu wana support Chelsea.
Oh my God.
Tukiachana na hayo, we ladies the other side, mliamua huu ni mwaka tu wa kuforce. Nataka mjionee wenyewe.
Unapologetically, shamelessly, the heart wants what it wants. And you know what it wants? I want Kanyari.
I'm not in the mood at all.
Like seriously?
Hey, I want him.
And it seems you are more than serious.
I'll not keep on hiding my feelings for him.
Oh my God.
And for that person who made us hate Kanyari, especially me, that person who had made me hate Kanyari, you are cursed. I want that baby boy.
Something will kill a man.
I know a lot of you will slide in my DMs trying to tell me, oh Rish, you got the money, you got the business, you have everything, so why would you go after a man? I'm going for what my heart wants. And I'm officially inviting Kanyari for dinner. Nasikia naendanga na range, nimjazie mafuta and a place of his choice.
Na mambo iko mzuka bila ngwere, yani mambo iko sweeter sweeter.
One word to Pastor Kanyari then.
Kanyari, when me, you, 310 and Rish tukishikana, we will be unbwogable.
I want to go home. I don't want to. I want to go home.
You're gonna be rich 3 times extra. Utakuwa unaingia tu hivi live unapewa watu 100,000 kama umefunga macho. Let's do this, babe.
One week later.
Nisema niko na matiti kubwa. Hii ni kitu ya kukata nayo.
Ni kweli. Kai, you have a big boobs.
Hii ni kitu ya kusumbuana nayo. Like these are just things that you're gonna enjoy touching.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Lakini sasa hiyo ni kubwa.
Si ndio, at least inaweza toshea kwa mikono yako.
Na unalala hapo katikati.
I'm all alone in a 5 bedroom. I'm not married. Only me and my small pet.
Yeah.
That is why I'm alone. I'm living the best life. Hata kama sita afford ile gari kubwa yenye nataka kudrive, I'm this lady who is gonna take hata heri nichukue kahaya, nikwambia nipatie kahaya ni drive gari yako kubwa.
Unapenda vitu kubwa kubwa.
Yeah, I love big things. Like mi napenda kitambi yako.
No, they where God keep you abeg.
Hii kitambi yangu kubwa.
Of course, why should I be on a mind trying to si nitafika kwa ndevu. At least kuna kitu ya kunipa stop.
Watu wa kitambi unajua wako na problem moja.
I don't care about the problems. At least hiyo kitambi itanisaidia ku
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
We, Hebu niwaulize hivi. Ama saa hii shule zimefungwa, Na wakakosa kurudi juu ya flood. Ama Ministry of Education imewaacha wafunzwe na ulimwengu. Juu sasa kama hakuna kurudi shule, si kumaanisha watafunzwa na ulimwengu.
Ama niko jaba? Hapana, siko jaba, niko sawa, niko sober, I'm very sober. Inamaanisha sahii wanafunzwa na ulimwengu, na ni kama ni kweli juu sasa ukiangalia wajarudi na wanafaa kuwa washarudi, kwingine hakunyeshi na wako nyumbani, wanafunzwa na ulimwengu, wallahi wanafunzwa na ulimwengu.